Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai mpaka muda huu. Nimekamatwa saa 10 alfajiri nikiwa nimelala. Waliokuja kunikamata nikawaambia wafuate sheria zote. Walikuwa hawataki kufuata sheria. Na mimi nikawaambia wafuate sheria kama sheria zinavyosema. Walinikamata wakanipeleka kwenye kituo cha Bandari. Nilipofikishwa kwenye kituo cha Bandari nimepigwa, ukitazama jicho langu limevilia damu kwa ndani. Nimeumizwa mgongoni, nimeumizwa kila mahali, lakini ninachoweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba pamoja na yote ambayo serikali hii inajaribu kunifanyia, ila Mwenyezi Mungu amekuwa akinitoa kwenye hilo shimo la umauti. Nawashukuru viongozi wangu wote, mwenyekiti wa jimbo, mwenyekiti wa mkoa wa Temeke, katibu wa jimbo, pamoja na katibu mwenezi, pamoja na mawakili wote akiongozwa na Deo Manyila ambao walikuja kuhakikisha kwamba ninapatiwa haki zangu za msingi. Unaweza ukamuua Soka lakini huwezi ukaua fikra ambazo mimi ninafikiri, kwa sababu fikra zangu ni kupigania haki. Wako mamilioni ya watu ambao wanapigania haki na wanafikiri kwenye kupigania misingi ya haki ambayo mimi nafikiri. Kwa hiyo kuna vitisho vya kuniua, kuna vitisho vingi, lakini ninaamini hata kama nikifa leo, nikifa kesho, hata kama ni kesho kutwa, lakini ninachoamini kwamba fikra zangu zitaendelea kuishi kwa sababu fikra zangu ni haki, haki, haki. Devices zangu zote zimekamatwa kwa mara nyingine. Tukumbuke baada ya kukamatwa kwenye yale maandamano ya DP World walichukua simu zangu tatu. Sasa hivi wamechukua simu mbili, wamechukua tena na laptop. Ni mwendelezo wa kuendelea kukamata vitu vyangu ambavyo unajua kabisa kwamba mawasiliano ni kitu kikubwa kwenye masuala ya kiuchumi, kibinafsi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninaona ni haki inaenda kuporwa, ninaona ni uhuru wa kujieleza bado unaendelea kuminywa kwa sheria kandamizi, lakini mimi nimekuwa ni mtu ambaye ninafuatilia, nimekuwa ni mtu ambaye ninaheshimu katiba, ninafuata sheria za nchi, ninafuata misingi ya nchi, lakini nikiwa ni mkosoaji mkubwa wa mifumo mibovu na mteteaji wa haki za binadamu. Kwa hiyo sintoongea sana, ila tutazungumza, tutaita waandishi wa habari, tutazungumza kwa kina. Kwa sasa hivi ngoja nikapatiwe matibabu, niweze kupima sehemu za mwili kwa sababu nilipigwa kwa ndani na vitu kama hivyo, nasikia maumivu mpaka sasa hivi. Baadaye tutawaita waandishi wa habari na kuzungumza na nyinyi, lakini kikubwa zaidi ni kuwashukuru Watanzania wote ambao walikuwa wanapiga kelele kwenye swala hili. Nimeona umoja wa Tanzania na kusema kweli ninawapenda sana Watanzania. Ninampenda Mwenyezi Mungu na wale watu wote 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 ambao walionikimbilia wakati huu ambapo nilikuwa nimekamatwa na watu ambao walikuwa hawana lengo na mimi, hawana lengo zuri na mimi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama.